Sister,
Mwaka mwaka mpya mama.
shaanza tena asubuhi asubuhi.
Mbona napita kama polisi jamani? Wewe vipi?
Nimekuaga naambia kabisa sister, mzigoni.
Mimi na maongezi na wewe bwana.
Naam, dada yangu naambie.
Mimi nakuita hapa ndugu yangu. Nakwambia jambo moja. Sisi kama unavyojua tuko wawili kama macho, kama unavyoona macho haya mawili, jicho la kwanza, jicho la pili, si umenielewa?
Mm.
Kwa hivyo hatuwezi kuishi wenyewe tu hivi hivi kila siku, eh. Lazima mimi sina mtoto, wewe una mtoto, eh, unaelewa?
Mm.
Kwangu mimi inaweza ikawa ugumu, huwezi jua labda mimi mgumba, lakini yote sio shida ndugu yangu, inabidi na wewe uoe, eh, tuje kwako tule, tuenjoy, tuishi, yani familia iongezeke. Tuko tu sisi kila siku, ukitoka wewe, ukiingia wewe, yani mimi kaongezeka, labda kama kaja rafiki yangu hapa kaingia katoka, wewe ndo mwenyewe uko bize, ukiingia umetoka, huyo una muda na mtu wala nini wala nini. Tafuta mke uoe, eh? Ah, unaongea nao kwenye simu, sijajua mmoja wawili, angalia anayekufaa uoe.
Au labda nikutoe tu shaka sister. Swala la kuoa, huo ndo shaka, mimi naoa.
Sasa hiyo naoa kama sasa hivi au baadaye? Unaoa lini? Shaka ushanitoa tayari, unaoa naoa, manake mimi unanijibu kirahisi.
Ah. Mm.
Unaoa lini?
Ah, si muda bado hujafika. Mimi muda ukifika tu utakuta kumbe bana sisimizi. Mimi muda ukifika unakuta ndaoa, muda bado kidogo. Ngoja kwa mambo yakae sawa kwanza kidogo, nijitafute tafute kidogo.
Utafute nini?
Sister, kwani kuoa pia ni lazima mtu unashikishwa lazima uoe?
Wajibu.
Yaani wajibu utafanyika, sio wakati wake huu, sio muda wake. Kwa muda ukifika miaka miwili mitatu hapo mbele, mimi ndaoa, wala haina shida hilo, ndoa shaka kabisa.
Yaani wewe ushapita miaka 18 unasema muda bado, muda huo unataka ufike miaka 30.
Kwa hiyo unataka nioe lini?
Sio kuoa lini, muda ndo huu huu. Angalia katika hivyo vibinti unavyokuwa navyo huko unapoenda, maana huja hata kuleta hata mmoja. Maanake ungekuwa umeleta hata mmoja ninayemjua, kazi ningeifanya. Yaani mpaka nakuita na kukalisha chini kutaka kumjua. Ah, wewe unawaficha sana. Kwa walete hapa nyumbani ujue utamuoa yupi, au kama huwezi mi nikutanishe nao tofauti tofauti, mi kazi naiweza na kuonyesha yupi anakufaa yupi hakufai, nao hatofeli.
Bana sister, mimi muda wa kuoa bado hujafika.
Eh, wenyewe.
Alafu saa hizi ndo nimekaa naanza kufikiria. Kwa hiyo nataka nioe, uje kwangu, ule, uenjoy, unisalimie, si ndio? Kwamba hapa nyumbani sasa nitoke, nikatafute kwangu kwingine.
Sasa wewe utakaa nyumbani mpaka lini, mtoto wa kiume usitafuta chako hapa cha wazazi, eh? Utakaa mpaka lini usiotafuta chako ukaenjoy ukafurahi na chako? Wewe hutaki mtoto au wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kuoa ukae na mke wako?
Yaani saa hizi hapa ndo nafikiria akili. Yaani akili ndo inanijia saa hizi hapa. Ndo nakuelewa vizuri haswa.
Kwamba
Unajua mimi sikuelewa wazazi wanavyosema, oh, sijui usimnyanyase ndugu yako, walikuachia usia usimnyanyase mimi.
eh,
Wazazi walikwambia kabisa usininyanyase. Sasa kuninyanyasa sana huko. Unataka unitoe nyumbani wakati mimi ndo mtoto wa kiume natakiwa nibaki nyumbani, wewe ukaolewe. Wewe unakaa hapa kazi kutwa tuko na wewe hapa, uolewi ufanyi chochote. Mimi tena wa kiume tena niache nyumba mimi tena, si unaninyanyasa hapo dadangu kabisa, unaninyanyapaa. Wewe wazazi walikwambiaje usininyanyase, kachakula kenye unaniwekea kidogo.
eh, nikuwekea chakula kingi wewe unashindwa kutafuta ukala huko njiani. Mimi najuaje huko njiani kama unakula? Nikunyanyasa wewe mtu mzima una akili zako unaoga mwenyewe unafua mwenyewe na kunyanyasa nini? Hujashiba unanunua chakula unakula.
Saa hizi unanifukuza nyumbani nikaoe tuje kwako. Kwa hapa nikuachie wewe tena.
Eh. Kwa hiyo unataka kuzaa nje ya ndoa. Eh. Kuna hivyo vibinti unavyocheka cheka nao huko nje.
Hayo manyanyaso, hayo manyanyaso.
Eh? Na kunyanyasa nini? Nakwambia kwa faida yako, kwa faida kwa maisha yako.
Uweze ukaniambia eti mimi nitoke hapa nyumbani nikaoe nikawe na kwangu.
Nakwambia kwa faida ya maisha ya kwako, si kunyanyasa.
Yaani wazazi walikwambia kabisa, yaani mi wazazi walikwambia kabisa usinyanyapaa. Wewe asifikiria. Saa hizi wazazi wanajifikirieje huko? Wanasikia hizi sentensi zako, haya maneno yako kwamba toka nyumbani umekuwa kaoe.
Wewe
Kweli wazazi wanajifikiria vizuri kweli mimi kunitoa nyumbani? Si unaninyanyasa?
mwanaume hata asipokuta chakula anapambana, anakula. Wewe ndio maana nakwambia utoke ili uchanganue akili yako. Toka unakuwa umezaliwa nyumba ya bure, unakuwa nyumba ya bure, unafikiri utakaza kwenye kutafuta maisha. Eti ameniwekea chakula kidogo, unaniwekea chakula kidogo, unalalamika chakula kidogo.
Sima ndo manyanyaso anayoongelea.
Kapambane huko.
Kumbe unaniwekea chakula kidogo makusudi ili tu nichukie nitoke.
Na kufundisha maisha, sikunyanyasi. Nitakunyanyasa wewe mtu mzima bwana?
Ndio unanifundisha kwa vitendo kweli?
Nakufundisha maisha, kumbe nitakufundisha kwa kupiga,
Kwa vitendo kweli unanifundisha kwa vitendo, unaniwekea kabisa kwa kitendo kabisa chakula kidogo hiki hapa, unanifundisha kwa vitendo.
ili upambane, utafute cha kwako, ule ujigaragaze.
Ah, fikiria wazazi, fikiria wazazi, mtazama ufanye sawa.
Bro, bro,
Wazazi wenyewe hawajisikii vizuri huko waliko, wamekwambia kabisa, huyu mdogo wako
wewe ndio utakaowafanya wasijisikie vizuri. Kaza. Sasa hivi unalalamika chakula, wenzio wanalalamika maisha, wanalalamika wamedhulumiana hela, wewe unalalamika chakula.
tuko wawili tu, mimi na wewe, wawili tu mtazama, wawili.
Oh, wawili.
Wewe kweli umenichoka mimi, umenichoka leo, unaninyanyasa, unaninyanyapaa mdogo wako, unaninyanyapaa kabisa kwa ujasiri, macho meupe pee kweli.
Hata anayepita atakushangaa unachokiongea.
Ya, sio haki, wazazi wanajisikia vibaya, mimi sijapenda
Hata anayepita atakushangaa unachokiongea. Unanyanyasa, nikunyanyasa wewe mzee mzima.
chakula hivi. Mimi nasema ni ona dadangu, umenenepa,
Tafuta ushibe, ule ushibe, tafuta ule ushibe. Mwanaume anakula kwa jasho, sisi tunazaa kwa uchungu.
yaani umenenepa kabisa, umenenepa kabisa, umenenepa kabisa. Mimi yeye nakonda.
Tafuta uone raha ya kula. Sawa mdogo wangu, tafuta, kaza kidogo.
Unakiuka maagizo ya wazazi,
Na kiuko kwa vipi?
kwa sababu huwezi ukawa unajiangalia wewe ule ushibe.
Wewe wa kiume, acha kung'ang'ania usia, achana nao hautakusa. Yaani usia wewe, sikiza nikwambie, usia haukusaidii chochote kwenye maisha ya sasa hivi, hautakusaidia chochote.
Ah, zama
Wale washatangulia.
kama mimi nakwambia haki ya Mungu, wazazi wakichukia uko waliko, wewe utafanikiwa, utaendelea.
Sina kibaya ninachokifanya, naamini hilo, yaani naamini hilo kwamba sina kibaya ambacho mimi nakifanya kwako wewe ndugu yangu.
Wewe zama utakonda, mimi hapo nakwambia.
Mimi nakufundisha maisha. Wewe ukiwa na familia yako unakaa nayo vipi bila kuwa na experience ya maisha ambayo umetoka nayo nyumbani? Si ndio utakuwa unalia hujawekewa chakula au chakula kimeisha, wageni wamekuja wamepewa chakula, au wamekuja watu ghafla wana matatizo, wana njaa, wamepewa chakula, ukija si ndio utalia, utafukuza watu. Unatakiwa uwe hapa ufanye kazi ndio uweze kuhudumia familia, uweze kuwa na mahesabu ya maisha na kila kitu. Usipokuwa na app
Mimi nimeamka zangu asubuhi safi, niende zangu kazini safi
kazi gani
safi kabisa, niende kazini. Unaniita, unaninyanyapaa, unaninyanyasa, umeshindwa hata kuniambilia ndani, unakuja hayo maneno unaongelea nje hapa. Ona watu wakipita hapa, hii si njia, hii si njia hii, watu wanapita hii zama, wamesikia, si ndio unyanyasaji wenyewe huo?
Wewe?
Kwa hiyo unashindwa kuniambilia ndani sebuleni, ukaniita njoo mdogo wangu, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki,
Ningekuona wapi hapa lesi nyingi hapa yenyewe umepita na lesi, mimi nimekusimamisha
ndio uniambilie barabarani kweli, mbele ya watu, mbele ya halaiki, kweli unamnyanyasa mdogo wako peupe kabisa na halaiki kabisa ya watu.
wewe.
Hii si halaiki inapita hapa, watu wanapita.
Nisikilize, nisikilize, achana na mambo ya usia. Mi sikunyanyasi mdogo wangu, mi nakufundisha maisha. Jitahidi, kaza, tafuta mke uoe, akuwekee chakula kingi cha kutosha. Ona mpaka nataka kuanguka kunisemesha.
Na wewe tafuta mume uolewe,